Lakini mlihesabiwa haki. So katika kufufuka kwa Kristo pia tumehesabiwa haki katika jina la Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu Kristo ni alichokifanya hicho, na katika Roho wa Mungu wetu. So kila Kristo alikuwa anafanya pale, alikuwa anaongelea kile alikuwa atafanya katika kufa na kufufuka kwake, mauti yake na ufufuo wake, kwamba tutatakaswa, tutaoshwa, tutahesabiwa haki. Oh my God. Kutakaswa kwa watu. Alikuwa anaongelea kuhusu kutakaswa kwa watu. So alipokuwa na watawada, alikuwa anaongelea kwa ajili ya kutakaswa kwa watu, kutakaswa kwa watu. So kama tutaelewa hivyo, maanake tutahubiri Injili. Tunapohubiri Injili ni kama mfano wa kuwaosha watu miguu, ni kama kuwaosha watu miguu. Maana tunapohubiri Injili na wanapokea Injili, wanapata kutakaswa kupitia hiyo Injili, wanapata kuoshwa kupitia hiyo Injili, wanapata kuhesabiwa haki kupitia hiyo Injili. Tuende, mtu atusomee Waefeso 5:26. Ephesians chapter 5:26. Ephesians chapter 5:26. Mwenye atafika hapa asome kwa haraka.
Ili makusudi
Tumia kipaza sauti, maana huko kuna wale wanasikia kwa vyombo pia wapate kuelewa.
Waefeso 5:26. Ili makusudi alitakaze na kulisafisha kwa maji katika neno.
Ili makusudi atafanyaje?
Alitakaze
Alitakaze na kulisafisha kwa maji katika neno.
na kulisafisha kwa maji.
So maji ni lugha pia ya neno la Mungu. Haleluya. Maji katika neno, maana maji ambayo ni neno la Mungu. So maji yanasimama pia kama neno la Mungu. Na Yesu alitumia maji ama hakutumia maji? So alipokuwa anatumia maji kuwaosha miguu, alikuwa anazungumza kazi ya Roho Mtakatifu ambayo alikuwa ataifanya, ama kazi ambayo Roho atafanya ndani ya watu kwa kuamini Injili. Tusomee kwa haraka Tito 3:5, Tito 3:5 na Ufunuo 1:5. Tito 3:5 na Ufunuo 1:5.
Tito 3:5. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kusaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Bali ni kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kusaliwa, wow, na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. So baada ya kuwa umeipokea Injili, Roho Mtakatifu ndiye anayekusalisha. Haleluya, ndiye anayekufanya upya. Soma hapo mwingine wa Ufunuo Yohana 1:5. Revelation chapter 1:5.
5. Ufunuo Yohana 1:5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo. Ufunuo 1:5.
1:5.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Na kutuosha dhambi zetu katika, na maandiko yanasema kwamba tumelifahamu pendo lake, kwamba aliutoa uhai wake.
Damu yake.
Haleluya.
Yeah.
Niliwaambia kuutoa uhai wake ni kufanyaje? Ni kama kumwaga damu yake. Maanake tunapoamini tunakuwa tumepokea uhai wa Kristo, tumepokea maisha ya Kristo. Ndio kusafishwa, ndio kutakaswa, kukaliwa kwa Roho, ndio kupokea uhai wa Mungu, kupokea maisha ya Mungu ndani yetu. Na huko ndiko kusafishwa, ndio kutakaswa. Yaani kukaliwa na Roho ni kutakaswa, kukaliwa na Roho ni kufanyaje? Ni kusafishwa. Haleluya, ni kusafishwa, ni kutakaswa. So andika kwamba maji ni lugha ya picha kuzungumzia kazi ya Roho katika kutakasa kwa damu yake. Andika kwamba maji ni lugha ya picha, maji ni lugha ya picha kuzungumzia kazi ya Roho, kuzungumzia kazi ya Roho. Maji ni lugha ya picha kuzungumzia kazi ya Roho. Maji ni lugha ya picha kuzungumzia kazi ya Roho katika kutakasa kwa damu yake kile kilichofanyika katika kufa na kufufuka kwake. Maji ni lugha ya picha Kuzungumzia kazi ya Roho katika kutakasa, kazi ya Roho katika kutakasa kwa damu yake, kwa damu yake kile kilichofanyika katika kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Alimwambia Petero, utajua baadaye, utafahamu baadaye, manake utajua hili baadaye. So Petro alikuja kujua baada ya Kristo kufufuka, ndio Petro akajua kile Kristo alichokuwa anamaanisha kuwatawadha miguu. So maji ni lugha ya picha kuzungumzia kazi ya Roho katika kutakasa kwa damu yake kile kilichofanyika katika kufa na kufufuka kwake, na kufufuka kwake. John chapter 13 verse 4. John 13 verse 4.
Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
So ukiendelea nafikiri ni kile tumesoma. So angalia Yesu anafanyaje? Anaondoka chakulani, anajinyenyekesha viwango vya kujifunga kitambaa na kuanza kuwaosha wanafunzi miguu. So Yesu alitoa maisha yake kwa ajili ya wanafunzi. Andika hiyo John chapter 13 from verse 4 kuendelea. Ni kwamba Yesu alitoa maisha yake kwa ajili ya wanafunzi na anasema na wao wafanye hivyo hivyo. Verse 16 tuliona wafanye hivyo hivyo. Nini, not verse 16. Ni hapo mbele tulisoma, sio ni verse 4 what tulisoma mahali alisema na nyinyi nao wafanye hivyo hivyo. Hebu ni 16 ama na wapi tuliona? Amini amin nawaambia na ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Na unaona vile anasema mkiyajua hayo, so mkiyafahamu hayo, heri mkitenda. So amewaambia kitu hapa, ameambiwa kwamba ami nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. So nafikiri umeandika kwamba Yesu alitoa maisha yake kwa ajili ya wanafunzi na anasema na wao wafanye hivyo hivyo. So verse 16, kazi ya msalaba ni maanake tunaona ni msingi wetu katika utumishi wetu. Kazi ya msalaba ni msingi, ni msingi. Kazi ya msalaba ni msingi wetu katika utumishi wetu. Katika utumishi wetu. Anasema amin, amin nawaambia ninyi mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Maanake Kristo anabaki kuwa mkuu. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkayatenda. Heri ninyi mkiyatenda. So utumishi wetu unatokana, ama nimesema kazi ya msalaba ni msingi wetu katika utumishi wetu. Yesu alifundisha kwamba mauti yake, kufa na kufufuka, ambayo ilifanyika ili kuosha dhambi. Andika, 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 usiache kuandika. Andika, Yesu alifundisha kwamba, Yesu alifundisha kwamba, Yesu alifundisha kwamba mauti yake, kufa na kufufuka. Yesu alifundisha kwamba mauti yake, kufa na kufufuka, ambayo ilifanyika ili kuosha dhambi, ambayo ilifanyika ili kuosha dhambi, inatumika kama mfano kwetu sisi waamini. Yesu alifundisha kwamba mauti yake, kufa na kufufuka, ambayo ilifanyika ili kuosha dhambi, inatumika kama mfano kwetu sisi waamini ambao tumeamini katika Injili, ambao tumeamini katika Injili, ambavyo na sisi Tunahitaji kusacrifice kwa kutumikiana, kwa kutumikiana. Ndarudia, Yesu alifundisha kwamba mauti yake, kufa na kufufuka, ambayo ilifanyika ili kuosha dhambi, ilitumika kama mfano kwetu sisi waamini ambao tunaamini katika Injili, ambavyo na sisi tunahitaji kusacrifice kwa kutumikiana, kusacrifice kwa kutumikiana, kujitoa, yani kutoa maisha yetu, kutoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Ndarudia tena, Yesu alifundisha kwamba mauti yake, kufa na kufufuka, ambayo ilifanyika ili kuosha dhambi na kuosha dhambi, inatumika kama mfano kwetu sisi waamini ambao tunaamini katika Injili, ambavyo na sisi tunahitaji kusacrifice kwa kutumikiana, kusacrifice kwa kutumikiana. Maana na sisi tunahitaji kufanya hivyo kama yeye alivyojitoa kwa ajili yetu, akaenda kuwa sacrifice kwa ajili ya dhambi, kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi. So ni mfano kwetu kwa namna, andika kwamba ni mfano kwetu kwa namna tunaweza kujidhabihu kwa kutumikia wengine. Ni mfano kwetu kwa namna tunaweza kujidhabihu kwa kutumikia wengine au waamini wenzetu. Ni mfano kwetu kwa namna tunaweza kujidhabihu kwa kutumikia wengine au waamini wenzetu. Waamini wenzetu ni mfano kwetu. Utumishi wetu unatokana na kile Kristo amefanya. Ni mfano kwetu kwa namna tunaweza kujidhabihu kwa kutumikia wengine au waamini wenzetu. Matthew chapter 20, 28. Matthew chapter 20, 28. Inasema hivi, Matthew 20:28, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kumbe Kristo hakuja kutumikiwa, bali alikuja, bali kutumika. Kristo alikuja kufanya nini? Kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kutoa nafsi yake, Sema na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi, iwe fidia ya wengi. So utumishi wetu unatokana na kile Kristo alifanya. Kazi Yesu, yani kazi ya Yesu ni msingi wetu. Kazi ambayo Kristo alifanya ni msingi wetu. Utumishi wetu unatokana na kile Kristo alifanya. Kazi ambayo alifanya ni msingi wetu, ni msingi wetu, ni msingi wetu, ni msingi wetu. Alafu Luke chapter 22. Luke chapter 22. Luke 22. Luke 22, 25 to 27. Luka 22, 25 mpaka 27. Anasema hivi, akawaambia, wafalme wa mataifa watawala na wenye mamlaka juu yao huitwaa wenyewe fadhili, huitwaa wenyewe fadhili. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo. Yaani si kwamba wewe ni mkubwa, lakini kuwa kama mdogo, nyenyekea. Na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Viongozi mpo? Hey, popote mlipo viongozi, popote mnaponisikia mpo? Viongozi wa My God.
Na wenye kuongoza kama yule atumikaye. So kiongozi anafaa afanyeje?
Tumike.
Atumike. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Kumbe kanisani hufai tu kukaa, my friend. Unahitaji kutumika. Hufai tu kukaa, unahitaji kutumika. Unahitaji kutumika. Nia ya Kristu ya kujinyenyekeza ndiyo tunachukua. Andika kwamba nia ya Kristu ya kujinyenyekeza ndiyo tunayoichukua. Tunachukua nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Oh. Nia ya Kristo ya kujinyenyekeza ndiyo tunayoichukua. Ndiyo tunayoichukua. Mafundisho ya Yesu katika vitabu vya Injili. Mafundisho ya Yesu katika vitabu au vile vitabu vinne kutoka Mathayo mpaka Yohana, pamoja na mitume wake. Andika kwamba please, mafundisho ya Yesu katika vitabu vya Injili. Andika tu vya Injili ndio tupate kuelewa, maana vinaitwa vya Injili, tupate tu kuelewa hivyo. Mafundisho ya Yesu katika vitabu vya Injili, hivyo ni vitabu vinne vya Mathayo mpaka Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Pamoja na mitume wake katika barua zao. Pamoja na mitume wake katika barua zao. Pamoja na mitume wake katika barua zao. Mafundisho yao yanaonyesha kwamba, mafundisho yao yanaonyesha kwamba, narudia nyuma, mafundisho ya Yesu katika vitabu vya Injili au vitabu vinne vya Mathayo mpaka Yohana pamoja na mitume wake katika barua zao, mafundisho yao yanaonyesha kwamba utumishi wa Yesu ni mfano wa huduma ambayo, mafundisho yao yanaonyesha kwamba utumishi wa Yesu ni mfano wa huduma ambayo umewekwa kwetu kama waamini. Mafundisho yao yanaonyesha kwamba utumishi wa Yesu ni mfano wa huduma ambayo umewekwa kwetu kama waamini. Mafundisho ya Yesu katika vitabu vinne vile ya Injili pamoja na mitume wake katika barua zao, mafundisho yao yanaonyesha kwamba utumishi wa Yesu ni mfano wa huduma ambayo umewekwa kwetu kama waamini. Tunajifunza mpaka kwa nyaraka, tunaona kabisa utumishi huo, utumishi wa Yesu ni mfano wa huduma ambayo umewekwa kwetu kama waamini. So huwezi ukatumika nje ya Kristo. Wafilipi 2, tukielekea kumaliza sasa, tutamaliza mapema kabisa. Wafilipi 2, tusome Wafilipi 2:5 mpaka 8. Nafikiri tulikuwa tumeshasoma hiyo, tumeshasoma Wafilipi 2:5 mpaka 8. So namna ya huduma, andika kwamba namna ya huduma yetu ni namna mitume walifundisha. Andika kutokana na Wafilipi 2:5 mpaka 8, tunapata kwamba namna ya huduma yetu ni namna mitume walifundisha. Tuliachiwa mfano. Tunajifunza huduma toka kwa Yesu na mitume wake. Namna ya mitume, namna ya mitume, namna ya mitume ni namna ya huduma yetu, sorry. Namna ya huduma yetu ni namna mitume walifundisha. Manake tuliachiwa mfano, tuliachiwa mfano. Tunajifunza huduma toka kwa Yesu na mitume wake. So hatufundishi nje ya kile Kristo alifanya, hatufundishi nje ya kile mitume waliacha kama kielelezo kwetu. Namna ya huduma yetu ni namna mitume walifundisha, tuliachiwa mfano. So tunajifunza huduma toka kwa Yesu na mitume wake.
Tunajifunza huduma kutoka kwa Kristo, kutoka kwa Kristo. Tunajishusha na kutumikia ndugu. Tunajishusha na kutumikia ndugu. Andika kwamba tunajishusha na kutumikia ndugu. Manake unashusha kiburi, unashusha kiburi cha heshima yako na kutumikia. Tunajishusha na kutumikia ndugu. Tunajishusha na kutumikia ndugu. Unajishusha kiburi cha heshima yako na kutumikia wengine, na kutumikia wengine. Unashusha kiburi cha heshima yako na kutumikia wengine. Na kutumikia wengine. Yani ni katikati ya wengine. Yani ni katikati ya wengine. Manake waamini katikati ya wengine, ndugu katika imani, waamini wenzako. Andika kwamba usiangalie hadhi yako ya cheo, usiangalie hadhi yako ya cheo, cheo chako cha kutumia, cha kutumia. Alafu andika kwamba usiangalie hadhi yako ya cheo chako, usiangalie hadhi yako ya cheo chako cha kutumia, alafu unaruhusu hiyo kuainisha nini utafanya. Usiangalie hadhi yako ya cheo chako cha kutumia, alafu unaruhusu hiyo inaainisha nini utafanya kanisani. Hapana. Yaani usiangalie cheo ulicho nacho, alafu uruhusu kwamba hicho kiainishe kila ambacho utafanya kanisani. Maana kuna watu kama hao. Mtu anajiangalia anasema mimi cheo changu ni cha juu kanisani, so nitafanya kulingana na cheo changu, nitafanya kulingana na cheo changu. Mfano kanisani ujue watu wanaona kama mwalimu wa Sunday, tutumie mwa Sunday school, mwalimu wa watoto kanisani, yaani yule ambaye anashughulikia watoto. Kuna wale wanadharau sana, wanasema bana, hiki ni cheo cha chini sana, cheo cha chini sana. Sasa watoto hao hawana mwalimu, alafu wewe ambaye unawacha tutumie tu, nitumie tu hivyo kwamba una cheo cha juu kanisani, unitumie tu hiyo nielewe, yani maybe wewe una maana sinakwambia watu wengi wanaona cheo cha mwalimu wa Sunday school ni kidogo sana, kidogo sana. Sasa wacha tutumie hicho chenye anaona ni kikubwa. Sasa watoto wanakuwa hawana mtu, so huwezi tu ukajishusha ukaenda kuwashughulikia watoto. Nasema bwana, mimi ujue mimi ndiye mzee kanisa, mimi ndiye mzee kanisa. Mzee kanisa sasa nitaendaje tena kukaa kwa watoto na wafunza? Ingia akilini. So anaruhusu uzee wake wa kanisa, sijui mama assembly na kadhalika, hizo vitu viko makanisani. Opasiana, ABCD. Anaruhusu hiyo iainishe kila atafanya kanisani. So manake anataka kumaanisha kwamba yeye atafanya kazi ambayo inakubaliana na uzee wa kanisa, au kuna vyeo vingine sijui vilitokeanga wapi, sijui mama kanisa na kadhalika.
Mama Assembly.
Hao wana deal na big issues.
Au nadili na big issue.
Sio peti peti peti.
Mama kanisa, mama assembly.
Mama Legion.
Hivyo ni vizuri wala. Tunafanya watu wa dini wanapikanaka karibu kumaliza. Wanafanyaje? Bwana. Alafu wanakuanga funny. Unaona wakitoka tu ibada Jumapili. Wakipita, yani unawaona tu lifeline. Yaani mama assembly na kiburi chake, mama assembly sijui nini. Ulionaje yule youth region, yule youth region?
Mambo ya kanisa jameni, iishie kanisani. Hii mambo
Na bado wako na uniform ya kanisa.
kabisa. Kama hujawahi waona, mimi nimeona sasa hivi.
Hata mimi wako na uniform ya kitambaa nguo.
Baada ya kusengenya, ai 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 ai. Mimi kanisani natoka. Siwezi tolewa kwa kasi ya mama youth. Sijui kuna mama youth mimi sijui.
Mama director.
Mama director si. Yaani wamenitoa. Haki kanisani sikanyagi. Sikanyagi. Hauwezi angalia tu hata matoleo yangu vile nilikuwa nimejitolea mafungu ya 10, aenda kwa hicho kitabu angalie. Enda wewe hii makanisa matoleo inatolewa alafu inaandikwa kwa vitabu hii. Takuja kuuana by the way. Mwacha tabia kama hizi. Je, kuna makanisa wana vitabu vya fungu la 10 ama mjui?
Eh,
Kuna vitabu vya fungu la 10.
sio kuna
Hicho kitabu kinakuja kinachunguliwa. Mtu anakuja anachungulia ndani ana
Siku hizi inawekwa mpaka kwa chat, iko tu pale.
Siku hizi hata wengine wanaweka kwa chat. Ukiingia unasoma pale. Kama utoangi fungu la 10 we. Hii fungu la 10 itakuja kuwa watu by the way. Watu wameinua fungu la 10 kuliko Kristo mwenyewe. Maana unasikia kama hujatoa fungu la 10 umelaaniwa.
wewe ni mwizi.
Yaani wewe fungu la 10 lina uwezo mkuu kuliko Kristo.
Utaishi maisha ya umaskini.
Kwa sababu ya fungu la 10.
Na ukakufa kama utoangi fungu la kumi, familia yako watalipa hiyo yote yenye hujalipa.
Unaibia Mungu. Ah,
Ndio
True.
ulikuwa umelipiwa.
ndio sasa wasimame wakuja kuzika,
Ndio wakuja kukusika.
Lakini ingine ni unafiki. Sasa familia umeraise harambee ya kukuzika, tena wakulipie burial.
watalipa deni ndio palipe furaha.
Si ununue pastor basi mwingine wa nje akuje. Bora mimi nizikwe, cha muhimu ni wewe ni kulipwe.
By the way, next Sunday tutajifunza itara. Kuna itara, tutakusia itara ambazo ziko kanisani. Kuna itara ambazo zinapatikana kanisani. Kuna itara ya uimbaji, ushering, ziko kanisani na itara ziko. Sema tu ni kwamba kanisa leo kanisa limejaza itara nyingi sana. Limejaza itara. Unajua mahali ambapo kanisa watu wanataka uongozi, ndio pastor akupendeze itabidi wakuweka kwa cheo. So kuna yani hata kunaweza kuwa na itara ya kupangusanga microphone. Hiyo tu wewe kazi yako ni ku make sure microphone unapangusa vizuri. Na una make sure mic fulani hiyo ni ya mchungaji.
Jamaa kana
Zinakuwa nyingi mpaka zinapitilisia.
mpaka.
But kuna itara ziko kanisani pia, hata mitume walichakua. Kulikuwa kuna itara ya kusafu meza. Kuna wale walikuwa wanafanya ushering, safu meza na kushughulikia wengine. Ziko. Kuna itara ya kusafisha kanisani, kuna itara ya kuandaa ibada, ku make sure kwamba vyombo vimeletwa, kila kitu kimepanguswa tu kiko sawa na nini na nini na nini na nini. Mazingira ya ibada yani kunakuwa kuko safi. Hiyo vitu viko, hizo itara ziko na watu wanahitaji kuwa active. Tufanye, maana tuna mwili, si kweli? Kuna mwili wa kufanyia hiyo kazi, mwili huu unafanya hiyo kazi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Lakini tutajifunza Jumapili ambaye inakuja, Jumapili ambayo iko mbele yetu. So jishushe, tumikia ndugu wenzako kwa upendo. Jishushe na utumikie ndugu wenzako kwa upendo. Jishushe na utumikie ndugu wenzako kwa upendo. Jishushe na utumikie ndugu wenzako kwa upendo. Jishushe, jishushe. Jishushe na tumikia ndugu wenzako kwa upendo. Kwa upendo. Jishushe kabisa. Tumikia ndugu wenzako kwa upendo. So tumefika pale, tutaendelea Jumapili na hilo somo. Hatujafikia hitimisho, lakini tutaendelea nalo Jumapili ijayo. Maybe tumebakisha kama part 2, part kama mbili, alafu either moja mbili. Tategemea Jumapili vile tutakavyotembea. So Kristo ametubariki sana. Amen.